Bana, kuna taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Ni taarifa ambazo sio nzuri kwa ujumla, na hizi taarifa ni taarifa ambazo zinahusiana moja kwa moja na familia ya WCB, namaanisha Wasafi. Bana, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na kifo cha mke wa meneja WCB, namzungumzia Babu Tale. Babu Tale mke wake Shami amefariki dunia asubuhi ya leo hii. Na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba mke wa Babu Tale amefariki dunia na kifo chake ameacha watoto wanne, na of course ni janga ambalo of course Tanzania nzima imesimama, familia ya Wasafi imesimama, watu wengi sana wamejaribu kuzungumzia, wamejaribu kutoa pole kuhusiana na msiba huu ambao umeikuta tasnia ya tuseme tasnia ya sanaa kwa ujumla, kwa sababu mtu ambaye ameondoka ni mtu ambaye anatoka kwenye sanaa. Mpenzi wake tunafahamu, mume wake ambaye tunafahamu ni Babu Tale ambaye yupo kwenye tasnia ya sanaa kwa muda mrefu, tasnia ya music kwa muda mrefu, na amefanya mambo makubwa sana kwenye tasnia hii ya music. Taarifa zilianza kutoka WCB wenyewe kwanza wakiposti kuashiria kwamba wamempoteza mtu wao wa msingi sana kwenye game hii. Lakini miongoni mwa taarifa ambazo pia zimetoka na watu wamehisi kwamba ni za tofauti na kimefanya jambo zuri kidogo ni kutoka kwa Majizo. Majizo anamzungumzia manager wa CEO wa Clouds, wa CEO wa EFM Tanzania Majizo, naye amejaribu kutoa pole, tofauti na watu wakizungumzia kwamba huenda upande wa pili kule kwa kifo hicho umefurahia labda, lakini kwa upande wa Majizo amejaribu kutoa pole na salamu kwa familia ya Babu Tale, familia ya Wasafi. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimesikitishwa sana na taarifa za mke wa Babu Tale, akamtagi, natoa pole zangu binafsi na pole kwa niaba ya EFM Tanzania na TVE Tanzania kwa Babu Tale, mwenye familia yake na wote walioguswa na msiba huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameandika hivyo Majizo kutoa pole kwenye familia nzima ya Babu Tale. Ukizungumzia familia ya Babu Tale moja kwa moja lazima utagusa familia ya Wasafi. Kwa hiyo hapa useme yupo vema kabisa na msiba huu, hana tatizo lolote, lakini kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Yaani kuna swala mtu kuzungumzia swala la msiba, of course lazima tuzungumzie kwamba huu ni msiba, hata kama kuna majungu, hem tuweke majungu pembeni, alafu tuishi na msiba kwanza, lipite ila msiba, alafu mambo mengine yatafuata. Bwana Ray_C kwenye post ambayo amepost yeye kwenye Instagram yake aliweka picha ya Ruge. Baada ya kuweka picha ya Ruge akaandika, tuko safarini tusijisahau, tuko safarini tusijisahau. Of course miongoni mwa post ambazo zimemake headline sana, zimeweza kusumbua sana watu wakijiuliza nini anamaanisha kwenye hii posti kuandika tupo safarini tusijisahau sana. Na kumbuka ni muda mchache tu baada ya kifo cha Shami, mke wa Babu Tale, na yeye akaposti picha ambayo inamuonesha marehemu Ruge Mutahaba na akasema tupo safarini tusijisahau. Kuna comment nyingi sana za watu ambao walikuwa wamejaribu comment wakidai kwamba pengine Baba Ray_C anakashifu kifo cha Shami, lakini tusizungumzie sana hilo, tutakuja kulizungumzia baada ya msiba kuisha. Lakini pia Mwijaku naye pia aliandika mambo mengi sana kwenye akaunti yake Instagram, watu wakicomment sana kusema kwamba huenda kawa watu hawa wanashabikia kifo, lakini kwenye msiba of course tuweke msiba. Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia kwenye B News kutokea Bantu TV, na sisi Bantu TV Opso tunatoa pole kwa familia ya Babu Tale, Wasafi Media, Wasafi, tunatoa pole zetu za dhati kabisa kwenye tasnia ya sanaa kwa swala zima la music, Babu Tale familia yake ya Wasafi na yeye mwenyewe pia familia yake. Mimi naitwa Crispin pia natoa pole na salamu za pole kwa familia ya Babu Tale. Nifuate Instagram natumia Crispin 36, yani Crispin 236. Soon tutakuletea taarifa zingine kadri mambo yatakuwa yanaendelea kuhusiana na msiba Babu Tale na vitu kama hizo hapo. Tutaendelea kukupa taarifa kuhusiana na kifo hichi cha Shami.
Na mambo mengi ambayo yatajitokeza kwenye kifo hichi.